Ni katika kanisa la ACK mjini Machakos walipokutanika viongozi zaidi ya 390 wa kanisa hili la ACK kukiri kuwa wataendelea kutumikia kiapo walichochukua nyakati za kupokea ngazi zao za uongozi. Kongamano hili likiwa ni la kwanza mwakani kwa kanisa hili, katibu wa muungano wa makanisa nchini NCCK Bwana Chris Kinyanjui akapendekeza ni wakati sasa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kujukumika kuwahusisha wenyeji katika hatua zao kwa kuona Wakenya hawatatilia shaka utendakazi wao.
We now have a body of aspirants and people want to feel that IEBC is prepared, that IEBC is ready for elections in August 9. And we don't want the doubts and the credibility gap that may arise if IEBC does not engage. So we'll engage with them as the National Council of Churches, and we want them to take steps to actually come out and engage with the public and the aspirants and the stakeholders to make sure that they assure Kenyans that they are ready for the elections on 9th of August.
Akaomba kuwa kila kiongozi anayewania kiti chochote nchini aeneze ujumbe wa amani, kwani ni jukumu ya kila mmoja kukuza umoja wa taifa.
Finally, I would like to say we have seen a bit of challenges because the political aspirants, especially at the presidential level, they are exchanging harsh words with one another. We want to urge all presidential candidates to know that, as the Bible says, the power of the tongue. The tongue is a small organ in the body, but it can set this country on fire. So we'll urge them to exercise caution when they speak, so that they speak words that are going to bring the country together and not to put it asunder. Words that are not going to bring cohesion and not to bring divisions.
Baadaye akaomba Wakenya waliopitwa na zoezi la kusajili kama wapiga kura watembelee ofisi za Huduma Center au katika ofisi za IEBC, kwani lingali linaendelea huko na ni haki ya kila Mkenya kushiriki kupiga kura.
Hatuwezi tukaachia watu wachache ndio wataenda kuchagua, because whoever is going to be elected is going to affect the lives of all of us. So we urge Kenyans, and we are talking here with our pastors to urge the voters so that they turn up for the elections, they turn up for the political party primaries, for those that are members of different parties, so that then we prepare the country for the election.
Kinyanjui akaomba pia walojisajili wajitokeze kupiga kura na wafanye vile kwa kuzingatia amani, kwani itakuwa kutojitenda haki kusajili na mtu asipige kura.
Therefore, urge the IEBC is that if there is something that they can do to streamline the transfer, the voters who want to transfer as voters, they need to do it, because a lot of voters are coming to us and say, it is so hard for me to change from one polling station to another.
Askofu wa kanisa la ACK jimbo la Machakos na aliye mwenyekiti wa NCCK ukanda wa kusini mwa Kenya, Askofu Joseph Mutungi akaunga usemi huo mkono kwa kuwataka viongozi kuwa mstari wa mbele kuendeleza siasa tulivu, kwani wao ni kielelezo katika jamii.
Nataka tuwaambie hivi, hatutaki watu ambao wanatoa kuchafua mioyo na akili za Wakenya kutokana na matusi yenu. Tumechoka na tunasema ya kwamba haifai, kwa sababu sisi hakuna faida ambao tutaona watu wakitoa matusi na mwishowe waanze kuongea mambo ya ukabila. Ile ambao tunataka ni amani, amani inalete maendeleo, na kwa hivyo kila mmoja ako na haki ya kuomba kura yake.
Quinton Musyoka, Undugu TV.